Mungu wetu akubariki. Karibu sana siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Amekupa uzima, amenipa uzima, tunamshukuru Mungu. Sasa leo hii ningetaka nikufunze aina mbili ya ndoto ambazo kila mtu utapatana nazo usingizini. Aina mbili ya ndoto ambayo lazima utakutana nayo kwenye ndoto. Sasa ni ya maana sana kuweza kuzingatia na kuweza kujua ni ndoto zipi hizi. Sasa ndoto hizi mbili ina malengo tofauti. Ndoto ya kwanza lengo lake ni nzuri, na ndoto nyingine lengo lake sio nzuri. Kitabu cha Mathayo 13:25. Mathayo 13 aya ndogo 25 inasema, lakini watu, kila mtu, iwe ni mtu ampagani, iwe ni mtu anamcha Mungu, yani neno hili watu ni kila mtu, kila mtu, hata mimi. Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watu walipolala, akaja adui akapanda mbegu katikati ya ngano. Sasa ndoto hizi mbili nataka unifuate kwa makini sana. Ni ndoto ambazo utakumbana nazo unapolala. Sasa ndoto moja ni ndoto ambao ni nzuri, ni ndoto ambao ni ina afya, ni ndoto ambao unapoiota ni ndoto nzuri kwako, ila ndoto hiyo nyingine sio ndoto nzuri. Sasa kwa hizi ndoto ambazo naongea nzuri na ndoto mbaya, ndoto ya kwanza ambayo ni mbaya ni ndoto ambayo tunaita ndoto ya magugu. Magugu, yani weeds, magugu. Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, katikati ya ngano. Kwa hiyo ndoto ya kwanza ni ndoto ya magugu. Ndoto ya pili ni ndoto ambao ni ya ngano, ni ndoto nzuri, ngano ni ndoto ambao ni ina afya, lakini ndoto ya magugu ni ndoto ya kipepo. Sasa kitu nataka uelewe ni kwamba ndoto hii ambao ni ndoto ambao ni ya magugu itakuja kwa maisha yako, unanielewa? Utaota ndoto hii, lakini sasa haitakufanyia mema, haitakuwa imekuja na mema, ila itakuja na mabaya. Sasa kuota ndoto hii, unapoota, kitu ambacho ni cha maana hapa ni kwamba unapaswa kuelewa jinsi unavyopaswa kushughulikia ndoto hii, maana itakuja. Kwa hiyo kitu cha maana ni kwamba unapaswa kujua ni jinsi gani unapaswa kushughulikia ndoto hii ambaye ni ya magugu. Sasa ndoto ambao tunafananisha na magugu hapa ni ndoto ya kipepo. It's a demonic dream. Ni ndoto ambayo inapokuja kwa maisha yako, unapoota ndoto hiyo sio nzuri. Sasa wacha nikuoneshe athari ine ama hatari ine ya ndoto hii ya magugu. Unapokuwa na ndoto hii, kusudi lake ama madhara yake ni yapi? Ya kwanza ni kwamba inataka ikufanye utende dhambi. Inakuja ili utende dhambi. Ndoto yote unapoota, unapoamka asubuhi, unakuta ukiwa na msukumo wa kufanya dhambi, ile ni ndoto ambaye ni magugu. Inakuja kuharibu kilicho chema ndani yako. Sasa ukiamka unahisi una msukumo. Kwa mfano, umeota ndoto, unaota ukifanya tendo la ndoa, unafanya mapenzi na mtu, unajamiana na mtu, then unaamka asubuhi unakuta una tamaa, una ile hisia Basi hiyo inakuambia kwamba ndoto hiyo sio ndoto nzuri, ndoto ya kipepo ambayo ina malengo yake ni kuona umefanya dhambi. Na once umejikuta katika tendo hilo, kuna jambo ambalo utakuta kwamba utalipoteza. Alafu hatari ya pili ni kwamba inataka kukuletea masikitiko, uwe na huzuni. Unapoota ndoto hii ni kukuletea huzuni. Kwa mfano, unaweza ota umefutwa kazi, unaota labda mwanao amepotea, unaota labda mtu fulani amefariki. Kwa hiyo unakuja unakuta kwamba ni ndoto ambayo inataka kukuacha na wasiwasi na huzuni mwingi. Hiyo ndio hatari yake. Hatari ya tatu ni kwamba inataka ikuletee aibu. Ni ndoto ambayo inakuja ili upitie aibu. Kwa mfano, ukiota ndoto unaona mtu anararua mavazi yako, anakumwagia maji machafu, anakusukuma unaanguka kwenye shimo. Yaani hii ni aibu, ni roho ya aibu. Kwa hiyo kusudi la hii ndoto ambaye ni ya magugu, ambao ni ndoto ya kipepo, inataka upitie aibu maishani. Ya nne ni kwamba ni ndoto ambayo inakuja kukuibia. Inataka ikuondolee kitu ambacho ni kizuri. Kwa mfano, ukiota mtu ameiba saa yako, mtu ameiba kibeti chako, ameiba hela zako, simu yako, ni kuonesha kwamba hii roho inataka upoteze kitu. Ni roho ambayo inataka kukuibia mafanikio. Hivyo unahitaji kuomba na ukatae. Ndoto ya pili ambaye ni ndoto ambayo tunaifananisha na ngano, wheat dream, ndoto ya ngano. Hii ni ngano, eh? Na tunaifananisha na ngano. Kumbuka ngano ni nzuri, ngano ni chakula, ngano ina manufaa mengi sana katika afya ya mwanadamu. Sasa hii ni ndoto ambayo tunaiweka kwenye kitengo cha kiungu. Ni ndoto ya kiungu. It's a divine dream. Kwa hiyo unapoota ndoto hii ni ndoto ya kiungu. Hii ndoto huwa inakuja, malengo yake ni hii. Unapoota ndoto ya kiungu huwa inakuja kukutia moyo. Kwa mfano, unaota mchungaji wako ama mtumishi wa Mungu anakuombea, amekuwekelea mikono, ama unakuta mtumishi wa Mungu amekushika mkono, ama hata wakati mwingine unaota uko katikati ya watu mnaimba na una furaha. Ni ndoto ya kiungu. Nia yake ni kuja kukutia moyo. Huenda kuna mambo ulikuwa unayapitia, hali ngumu, sasa ndoto hii inakuencourage. Sasa faida ya hii ndoto ni ipi unapoota ndoto hii? Ni nne, faida nne. Ya kwanza ni ndoto ambayo inakuja kukutia nguvu. Ulikuwa unahisi uko chini, umekata tamaa, mambo hayaendi vizuri. Unapokuwa na ndoto hii ama unaona kwamba okay, inakutia nguvu. Kwa mfano, ulikuwa unapitia hali ngumu, kisha ukaona unakula matunda ama unakula miwa, basi ndoto hiyo inakuonyesha kwamba kuna mafanikio, kuna mafanikio inakuja. Kwa hiyo ni ndoto inakutia nguvu. Ya faida ya pili ni kwamba inakupa mwelekeo, inakupea direction. Ndoto ya kiungu inakuja, ambaye ni ndoto ya ngano, tunailinganisha na ngano, inakuja kufanya nini? Kukupa mwelekeo maishani, inakuelekeza njia, inakuonyesha mapito. Ni ndoto nzuri. Faida ya tatu ni ndoto ambayo inakuja kukupa tabasamu. Je, umewahi ota ndoto ukiamka unakuta ulikuwa na tabasamu? Ni ndoto ya kiungu. Maybe kuna mambo uliona ndotoni ambayo ilikufurahisha, unaamka unajikuta na tabasamu. Hiyo ni ndoto ya kiungu. Faida ya nne ni kwamba ni ndoto ambayo inakuja kukupea support. Inakupa support ama support kwa kile unachopitia. Maybe ulikuwa unapitia kipindi kigumu, sasa ndoto hii inakuja kukupa support, inakuonesha usikate tamaa, inakuonesha kwamba sio wakati wa moyo wako kuinama, kuna mambo mazuri yanayokuja. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hii tu ni ufunuo, ni siri ya ndoto. Kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha kwenye ndoto, unapaswa kuelewa. Shukuru Mungu ametujalia neema hii ili tukusaidie.
Kwa hiyo barikiwe sana hadi kipindi kingine. Neema ya Kristo iwe nawe unapofuatilia vipindi vyetu, unapotazama somo hili, kumbuka kushare, tumia mwenzako ambaye unajua anaweza kusaidika, mtumie tu. Unaweza download hizi video ukatumia wengine na utabarikiwa. Tukutane kwenye kipindi kingine. Shalom.